Wamempeleka kila mahali kwa fedha, na ni watu wazito wamempeleka kila mahali.
Wamempeleka kila mahali na fedha zao. Na mwingine siku nyingine alikuwa ameanguka tu bafuni akaondoka. Sasa hii ilikuwa ni juzi juzi tu.
Ndio.
Kwa hiyo Irene akaendelea kusema mimi naomba niende kwenye kanisa la mchungaji wangu hapa kwenye haya madhabahu, maana sio jambo yani kwao Irene kuwa hai hivi.
Ndio.
Wanachukuliwa tu moja moja, wanaondoka wanaondoka.
Wengine wameshaondoka.
Wameondoka na wanaondoka. Na Irene, mama yake akasema hivi, sasa simchukue maana fedha zangu zimeisha. Anaingia mwingine anasema mimi nitamsaidia. Pale kanisani Dareda tumempeleka sana, naweza kaombewa siku nzima, ibada ikaisha kwenye kuombewa. Hapa mlimuona huyu. Huyu mkianza kumuombea anapiga mateke watu 10 20 hapa ni kitu cha like, unamkumbuka eh?
Ninakumbuka. Yeah.
Ndio baba. Kwa hiyo yani tunamshukuru Mungu. Kwanza kwangu ni ushuhuda kwamba Irene anapata 1. Ni jambo la ajabu.
Piga Yesu makofi. Ehe.
Kwa hiyo juzi walinitumia wakaniambia Irene anakuja, na sisi hapa mpaka sasa hivi unamuona hivi hatumii miwani. Huyu ilikuwa hawezi kutembea bila miwani. Kwa hiyo
Sio kusoma, kutembea bila miwani.
hawezi kutembea bila miwani.
Leo anatembea bila miwani, anasoma bila miwani.
Ndio baba. Sasa mimi naomba tu huyo aombewe akafanya ushindi kwenye mtihani wake wa mwisho.
Yes.
Hii one isiishie hapa.
Amen. Leo tutakuombea hili. Yaani ameamua kutoa sadaka, matendo aliyomtendea Bwana Yesu ni makubwa. Haya mengine sikuyajua. Lakini watu wenye fedha, wenye nchi wamempeleka kila mahali, imeshindikana. Amekuja PRC, hapotei tena njiani, ananyoa kutoka hapa mpaka nyumbani.
Amen.
Hii ni ajabu.
Mwaminini Mungu atakwenda kuwatendea mambo makubwa na ya kushangaza zaidi na zaidi. Basi na tuombe. Takatifu Mungu wetu, tunakushukuru kwa jinsi ya matendo yako makuu. Asante kwa jinsi ambavyo Mungu umetuhudumia katika ibada hii. Umetenda mambo makubwa na ya kushangaza masioni petu Bwana. Tazama, umetubariki kwa sifa, kwa utukufu wako ambao umetufunika mahali hapa chini ya hema yako. Watoto wako Baba tunafurahi. Tazama Bwana, tumekuja mbele zako tena kwa moyo wa kuchangamka, tukileta sadaka zetu na dhabihu na sadaka za amani, zaka pamoja na matoleo mbalimbali, malimbuko na kila aina zote za matoleo. Tumekutolea wewe Mungu mtakatifu unayetenda mambo haya kwa utukufu na kwa heshima sana. Bwana, umetupa vingi, umetubariki kwa vingi, umetubariki kwa uzao, umetubariki kwa mazao, umetubariki kwa familia, umetubariki kwa biashara mbalimbali, umetubariki kwa vipawa, umetubariki kwa kazi za maofisini, umetubariki kwa mifugo ya kila namna. Baba, tumekuletea wewe Baba mchana huu wa leo, ukapate kupokea sadaka zetu, ikapokea sadaka zetu kama yule mama Mshunami aliyekutolea kwa moyo wa kuchangamka. Baba, kama jinsi ambavyo watumishi wako wamekuhudumia kwa matoleo wakati ule wa Agano la Kale, walikuletea vitu vingi hata pakakosa mahali pa kuhifadhi. Ndivyo Mungu watumishi wako kwa moyo wa upendo tumekuletea sadaka hizi, ukazibariki Bwana, ukazipokee Bwana, zikapate kuwa baraka machoni pako, zikawe harufu ya manukato katika kiti chako cha enzi. Ukambariki mmoja mmoja aliyekutolea mchana huu wa leo, wa kike na wa kiume, watoto na wazee, ukawainue Mfalme, inua huduma zao, bariki kazi zao, bariki uzao wao, ukawe uzao mkuu wenye kumiliki na kutawala. Nami ninakataa kila ila za adui kwa ajili yao, ukawatenge na magonjwa, ukawatenge na uharibifu, ukawabariki Bwana, ukawainue kila mmoja mmoja. Tunakuja mbele zako, sadaka hii ikafanyike kuwa baraka, sadaka hii ikanene mbele zako katika kiti chako cha enzi, ikafanyike kumbukumbu kwenye vitabu vyako Bwana, kwa ajili ya watumishi wako wa PRC waliokutolea mchana huu wa leo. Bwana, ukapate kuwabariki, ukawabariki zaidi, fungua milango ya baraka juu yao, kupitia jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen.
Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wa kufahamiana, majira mazuri ya kipekee ya kutambuana. Yesu asifiwe. Kwa ambao wasionifahamu kwa majina yangu naitwa Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa nani?